Mgombea mwenza, naomba uniwie radhi. Kwa jina naitwa Margaret Baraka Ezekiel, ni mgombea ubunge viti maalum kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, lakini mimi pia ni mwenyekiti wa wachimbaji vijana Tanzania na tupo kwenye wilaya ya madini. Kwa hiyo naomba niseme machache. La kwanza, wachimbaji wote wameniambia kwamba huu sio mkutano, hiki ni kikao cha familia, na sisi wachimbaji ni familia kubwa, na tamaduni yetu na desturi yetu ni kitu kimoja, umoja na mshikamano. Hatuwezi kwenda kumpa kura mtu ambaye siyo familia yetu. Dr. Nchimbi ni familia yetu, Mama Samia ni familia yetu. Hilo ni la kwanza. La pili, wameniambia niseme hii vumbi yote mnaiona, msije mkasema tulienda Nyang'hwale tukakuta vumbi tu. Hapa tuliposimama chini mita 80 kuna mgodi mkubwa sana wa dhahabu unaendelea, na ndio maana hamuoni vitu juu, kwa sababu sisi wachimbaji tunafanya kazi chini kwa chini, na mwisho wa siku tunaongeza mapato kwa taifa letu. La tatu, ndugu mgombea mwenza, kina mama wote moto moto, wanawake wote mikono juu. Wanawake hawa wameniambia nikwambie kuwa Samia kwetu raha, moyoni anatupa furaha, na hata wakitushangaa hatuwezi kujali, kwa kuwa Samia kwetu ni shujaa. Kwa hiyo nikisema Samia mnasema, nikisema Dr. Nchimbi mnasema. Na ndugu wabunge wenzangu wa mkoa wa Geita, mimi Mungu akitusaidia tukafika na tukashinda kwa kishindo, ombi langu ni moja tu. Viongozi wetu hawa, familia yetu hii hapa mkoa wa Geita, tuwajengee sanamu ya dhahabu ambayo itakuwa ni ishara kwa Watanzania wote ya uongozi uliotukuka, ya familia bora na misingi bora ya kujenga taifa letu. Na narudia maneno ya mwisho Mwalimu aliyosema. Mwalimu alisema nchi yenye maendeleo sio magorofa, sio barabara, sio majengo marefu, bali ni nchi yenye heshima. Na nchi yetu kupitia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, shujaa wetu sisi Watanzania, wanawake, Wanageita, Wananyang'hwale, wachimbaji wote na Wasukuma wote tumeheshimika. Asante sana.